Kuna msanii wako anaweza akashindana naye, usiweke maneno, tuweke ngoma kwa ngoma, ngoma kwa ngoma, alafu tuone ngoma kama Big E, ngoma inayoishi ipi.
Sasa tuliona juzi bwana DC Mwijaku ulisema kwamba kuna watu wanaimba nyimbo kama Ngonjera hivi na vipi ukaona mheshimiwa?
Sio ngonjera. Oh, basi hujafuatilia vizuri. Kuna kuimba kishazi huru na kuimba kishazi tegemezi. Hebu rudia tena, rudia.
Sawa sawa. Sawa. Bwana DC juzi umesema kwamba kuna wapo wanamuziki ambao wanaimba vishazi huru, vishazi.
Vishazi.
Vipi kwa mheshimiwa?
Huyu kishazi huru, sio kishazi tegemezi. Nyimbo umemshirikisha, sio kwa mwenyewe.
Nipo mwenyewe.
Maana yake maana halisi ya kishazi tegemezi, kishazi huru, sio kishazi tegemezi au nomino.
Ana
Tuje kwenye nomino. Mwijaku, Alikiba, Omari Nyembo, Masile, Majizo, Lulu, Hamisa, Irene Uwoya, hizo ni nomino. Kwa kuna watu wanaimba nomino
Sawa, Mwijaku, juzi Diamond alikuwa anafanya exclusive interview. Baada ya kufanya akasema kwamba huwa wewe unampigia simu
na anapokea.
na anapokea.
Sasa wewe nenda kampigia, atapokea? Ndio ujue na kuna kitu anakipata kwangu, kuna kitu anakitaka kwangu. Sasa wewe kama ni kwamba kampigie simu apokee. Anapiga nampigia, tunaongea, hii fanya fanya, namshauri, anataka kukua kimziki, anataka kukua kimziki. Kama angekuwa hataki kukua singopokea. Mmenielewa vizuri? Namshauri, anapokea.
Je, kwenye EAP yake ambayo iliachia, kuna mchango wote ambao pia umesema
Nyimbo zote mle nimemshauri zote, na nilimwambia mimi kuna baadhi nilimwambia usitoe kiburi chake, katoa. Ndio maana sijaenda mjini.
unaipa asilimia ngapi EAP?
Wapi?
EAP aliyotoa Diamond.
Achana bwana, tuongee vitu vya msingi bwana. Achana tuzungumzie vitu unataka kuzungumza, tuzungumze nyimbo za msingi. Tunazungumza Mr. Bata, unataka kuleta takataka tena hizo? Tunazungumzia nyimbo Mr. Bata, nyimbo ya utu, niteke. Unataka kuzungumza vitu visivyoeleweka? Mdogo wangu, unataka kujua mziki na mtu maarufu? Diamond pia so yeye ni mtu maarufu, sio mwanamuziki. Alikiba ni full package, ni mwanamuziki. Tunaposema mwanamuziki, unaweza ukatoa kazi zako bila kutegemea kiki. Kwa hiyo kwa upeo wake tusimlaumu muda mwingine, kwa sababu muziki unatakiwa umeishi kwenye muziki. Mimi anakuja THT, Diamond anabembeleza, anapambana kurekodi remix yake na Davido, anatuomba sisi tumpambanie, na tupo na marehemu Ruge. Muziki Davido anamkatalia, anambia bwana, huu muziki hajui. Tukamdanganya yuko ndani ya THT kwenye kiwanda cha muziki, ndio akakubaliwa kurekodiwa ile nyimbo. Ni sisi hapa tukipambana. Kwa hiyo muziki tukimlaumu hapa kusema yeye kaona hit song moja, msimlaumu, muda mwingine mwacheni, kwa sababu muziki unatakiwa uwe mtaalamu na ujua muziki. Mimi naujua muziki. Ndio maana nasema album ya Alikiba inaweza kukaa miaka 10. Ikakaa miaka 10 na ikaisha. Yeye kaona single moja kwa sababu ndio anatafuta pa kutokea hii nyimbo zake ziende. Sasa utafanya interview bila kumtaja Mwijaku, bila kumtaja Alikiba, utasikilizwa vipi? Ilikuwa lazima angukie hapo aende. Kwa muda mwingine msimlaumu, naye anatafuta riski, ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo tukizidi kumrudisha nyuma tutakuwa tunamharibia. Kwa hiyo tumwache papate, naye anapata kidogo, anaambulia. Kwa hiyo kwa hapa kidogo naye alikuwa na haki azungumzie album aende mjini. We imagine kaongea masaa matatu, katumia masaa matatu manne, anadescribe Mwijaku, anadescribe Alikiba. Unajua anatafuta kitu gani? Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi. Anaomba ushauri kwangu. Bwana Mwijaku, na hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe hii nifanye. Anaomba ushauri kwangu. Namwambia hii toa, hii usitoe, hii. Namshauri kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu. Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chat na Mwijaku, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia, naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, namshauri. Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako nipigie, niandikie message, kama sipokei niandikie message. Kwa sababu hata mwezi yule anapiga simu, muda mwingine sipokei na kwa shughuli zangu. Anaandika message naijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye muziki. Nimekaa THT miaka 8. Nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba. Kwa unaujua muziki. Nimeishi na watu wanaojua muziki, wanaandika, Nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila muziki na ujua. Ndio maana ninapokuja sasa, niliposikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii. Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya? Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza nyinyi, huyu ana produce mwenyewe, anafanya mixing ya muziki, ama nimekosea? Maana yake kila kitu anajua na anaandika, anaimba, utampata wapi? Hii ni full package. Nimekaa miaka 8 THT kama lebo kubwa ya muziki Tanzania inayofahamika. Hatukuwahi kupata product ya kauli yako, ya sample yako. Watu wengi ataimba, ataandika, atatafuta mtu fulani, bwana njoo nifanye mixing, njoo nifanye, lakini full package unaipata hapa. Kwa hiyo nenda kawasaidie wanamuziki, watu maarufu kujua muziki ukoje. Kuna mtu maarufu na mwanamuziki, huyu ni full package mwanamuziki. Tusipepese maneno, tunapata mwanamuziki, na kama yote atakayekubali kushindana na huyu bwana, mimi naweka baki. Tunaona watu wengi wanafanya kiki na kelele, lakini si wa kusogeza muziki mbele. Kama mtu una lebo unajiamini, huwezi kukataa tuzo. Huwezi kuchukua vijana wako kuwakataa kuwaingiza kwenye tuzo kama kweli unajishusha. Na kijana ninakwambia kuna tuzo zinakuja, peleka nyimbo zako. Usajili upo wazi, nafasi zipo, muda upo, peleka nyimbo zako tukakupime. Msanii anapimwa kwa ushindani, msanii anapimwa kwa tuzo za ndani. Wazungu wanasema charity begins at huwezi kushindana nje kabla ndani hujashinda.
Home. Yes.
Lazima uanze kushindana ndani ndio utoke nje tukujue wewe mkubwa. Huwezi leo kujifananisha na Wizkid au Burna Boy wakati wale walianza ndani, wamemaliza ndani ushindani. Baada ya kumaliza ushindani wa ndani wakaenda nje, baada ya kuweka peace ndani wakaenda nje, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuanza nje kabla hujaanza ndani. Na kusii, peleka nyimbo BASATA, peleka nyimbo ukaingie kwenye tuzo, tukupime kwenye ushindani wa kuimba. Msanii hapimwi mdomoni, unaongea kama chiriku. Hapana, msanii anapimwa kazi zake kwa jamii. Huwezi kusema mimi natoka hapa na walipa bodaboda watano wanacheza nyimbo yangu afu nijisifie bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Umewalipa tunajua, alafu unajisifia bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Hapana, bodaboda wasikilize nyimbo zako kwa ridhaa zao wenyewe, wazitafute, wazidownload kwa mabando yao. Sio unawapelekea flash afu unasema kama nyimbo zangu zinapigwa mtaani sihitaji tuzo. Hapana, tuzo zipo na mirabaa ipo. Nyimbo yako ikipigwa utapata mrabaa. Nyimbo yako kama inapigwa na redio moja huwezi kupata mrabaa. Huwezi kukaa kusimamisha mshipa unalalamika, oh, kama nimenyimwa mrabaa. Upewe mrabaa, umepigwa redio gani?
Mwijaku, niseme kitu kimoja hapo.
Kwa hiyo mdogo wangu unakuja, namalizia kidogo, nakuja bosi. Mdogo wangu unakuja kwa kishindo. Peleka nyimbo yako ichezwe, kajiunge kwenye BASATA, kajiunge kwenye ushindani. Unakuja kuleta ushindani wa muziki.